Adabu au tulijipa nidhamu binafsi kama kanisa kwamba mwaka huu wa 2023 tunapouanza tuanze kwa nidhamu ya maombi. Amen. Tukielewa na tukijua kwamba maombi ni ya muhimu, si sawa? Katika maombi, katika maisha ya Mkristo maombi ni ya muhimu sana, ya muhimu sana. Usikose kujua kuomba kwenye maisha yako. Najua ziko ibada za maombi na maombezi, hata mimi naweza nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Hata mimi naweza kufanyeje? Naweza nikaombewa. Ndio. Ziko ibada au kuna wakati unaweza ukaombewa. Haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ni pastor hakuna mtu mwingine anaweza kuombea. Hapana. Kuna mtu mwingine anaweza kufanyaje? Kuombea. Haleluya. Naweza nikapata changamoto, naweza nikapata shida, naweza nikapata jambo ambalo neema yangu hainitoshi mimi mwenyewe kuomba peke yangu. Kwa hiyo naweza nikaenda chini ya mafuta ya mtu mwingine na akaniwekea mikono na akanifungua. Haleluya. Nikafunguliwa kabisa. Shida yetu ni wakati fulani pale tunapofikia kwamba labda ukiwa na level fulani ya utumishi ni kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kuombea. Sio kweli. Inategemea tu ni nani, lakini hata pastor unaweza ukaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Na haikupi wewe garantii kwa sababu ya kuitwa pastor eti kwamba hakuna vifungo. Hapana. Sio kila kifungo kiwe ni pepo anayejidhihirisha. Baba, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza nikawa niko naishi namna hii, lakini kuna kitu kinanisumbua, kuna kitu kinanishika, kuna kifungo bado kipo, lakini inahitaji neema ya mtu mwingine ambaye anaweza kaweka mkono juu yangu na ninafunguliwa. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuomba, wakati wowote Mungu anaweza kuachilia jambo, anaweza kuachilia ujumbe, anaweza kuachilia ushauri. Na anapoachilia ushauri wa aina yoyote, uwe makini kufuata, sababu ndani ya sauti ya Mungu ndiyo kuna ukombozi na ufungulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya sauti ya Mungu. Na Mungu wetu ajabu sana. Mungu wetu pia, moja kati ya aina za movement, jinsi anavyotembea. Wengi wanamtazamia aje atembee kwa miguu au kwa mikono. No, Mungu anatembea, ana move kwa sauti. Kwa sauti. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Adamu walikuwa wanasikia sauti ya Mungu ndio inatembea bustanini. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu anatembeaje, hatembei kwa hatua kama hizi za kwetu ndanda, no. Mungu anatembea kwa sauti. Sauti yake ndio movement yake. Sauti yake ndio kutembea kwake. Kwa hiyo kama unakuwa kanisani ukitaka kusema nataka nimuone Mungu anatembea, uwe na uhakika utasikia sauti yake anapotembea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninaamini kwamba na asubuhi ya leo kuna mtu amekuja mahali hapa kwa sababu iko sauti ya Mungu itatembea. Haleluya. Siondoke mahali hapa hujajua nini unatakiwa kufanya nini. Lakini naendelea kusema kwamba ninawashukuru wale ambao wote mnaendelea kujitoa. Tuna maombi, tuna maombi na tunaendelea na maombi kila siku, tuko mahali hapa. Leo ni Jumapili, kwa hiyo ni ibada, lakini tunaendelea kwenye mdundo ule wa maombi tulionayo. Lakini kesho Jumatatu tunaendelea. Leo tuko siku ya ngapi? Ya 13, 12. 13. Kwa hiyo pole pole, baada ya siku mbili zijazo tutakuwa tunakata 15 ya kwanza. Na ninaamini kwamba Mungu atatusaidia pole pole. Jipe moyo, Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo. Jipe moyo, maombi ya kufunga na kuomba ni mazuri na yana matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi na ujumbe mfupi asubuhi ya leo, lakini utakaotusaidia kusogea katika maombi yetu. Wale ambao tumekuwepo siku tatu zilizopita, tumeanza na tumekusudia kushughulikia roho za kichawi. Haleluya. Mnafahamu kwamba huwa sihubiriki sana vitu vya namna hii, lakini huu ni msimu na majira yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nione kama kanisani kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haya ni majira yake. Sema tena haya ni majira yake. Amen. Ushasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3, nasema kwa kila jambo chini ya jua kuna nini? Kuna majira na kuna wakati. Kwa hiyo siku zote mtu ambaye anatembea kwa hekima, hekima, the spirit of wisdom, roho ya hekima ni roho inayomsaidia mtu kung'amua, kutambua nyakati na majira, nini cha kufanya na kwa wakati gani. Amina. Nini cha kufanya na kwa wakati gani. Kwa hiyo hekima inakusaidia kujua nifanye nini na kwa wakati gani. Unapokosea wakati, unaweza ukawa unafanya jambo lililo sahihi, lakini kama sio wakati wake unapoteza matokeo ya ile jambo. Tunakwenda pamoja? Au unaweza ukawa upo kwenye wakati ulio sahihi, ila jambo unalolifanya sio sahihi, na penyewe unapoteza fursa ya matokeo. Lakini kama unafanya jambo kwa wakati na majira husika, uwe na uhakika garanti ya majibu iko mezani. Kwa hiyo wakati huu na kipindi hiki ninahakikishwa ndani ya moyo wangu, haya tunayoyafanya ndio wakati wake umefika. Jina la Bwana libarikiwe. Haya tunayoyaomba wakati wake umefika. Sababu Mungu asingenipa hii message, Mungu asingenishawishi, Mungu asingetia nguvu ndani yangu, Mungu asingeweka hili wazo, tungelikuwa na mambo mengi ya kufanya sana. Lakini kwa sababu Mungu ameliachilia hili wazo kwa wakati huu, mimi namwamini Mungu, haya ndio majira. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nina miaka, wale ambao tuko mahali hapa mnafahamu, mimi sio mtu sana wa kuhubiri hubiri mambo ya giza giza na kila kitu, sababu najua tunayo nuru, najua tunayo nuru, najua tunaye Yesu, najua tunayo Mwokozi, najua tumekwisha okoka. Lakini Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 2:13 inasema, najua ya kwamba wewe ni shahidi yangu mwaminifu, najua ya kwamba umeshika imani, lakini mahali ulipokaa ndiko mahali ambako kuna kiti cha enzi cha shetani. Na maisha ya watu wengi ukiwaangalia, kweli wanamwamini Mungu, kweli wamejitoa, kweli wanampenda, kweli wanakwenda mbinguni, lakini kwenye familia walizotokea, mahali wanakokaa, kwenye maanga walipo, kuna kiti cha enzi. Kwa hiyo majira haya ni majira ya kupindua viti vya enzi vilivyokaa kwa muda mrefu katika maisha yetu. Sema amina. Haya ndio majira, na usipoutumia huu muda, ngoja nikwambie, kuna watu ambao tutautumia vizuri huu muda, nakwambia hivi, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunasogea. Kuna watu ambao huu muda hatuuchukulii poa, haya maombi hatuyachukulii poa. Tunajua kabisa ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kutusogeza, na kama kuna mahali Mungu anataka kutusogeza, lazima tuhakikishe kwamba tunautumia muda huu vizuri kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema roho za kichawi. Kuna walimu ni wazuri sana kufundisha kwenye mambo ya kichawi. Mimi sitafundisha kwa kadri ya walimu wengine, naweka lile wazo ambalo Mungu ameweka ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sijui sana mambo ya kichawi, sijui sana, lakini kuna kitu kimoja nakifahamu, uchawi upo. Uchawi upo. Naweza nisijue sana, lakini ninachosema uchawi upo. Na kama uchawi upo, moja kati ya dalili inayoonyesha kwamba uchawi upo ni pamoja na maisha tunayoyaishi. Jana nimewaambia hivi, hauna haja ya kuona upepo unavumaje, hauna haja ya kuchunguza upepo na namna gani. Ukitaka kujua kwamba upepo upo, angalia matokeo ya upepo. Ukiona miti imeanguka, ukiona mabati yameuzuliwa, uwe na uhakika ni kazi ya upepo. Ukiangalia maisha ya watu, ukiangalia maisha yako, ukiangalia movement ya mambo yanavyokwenda, utajua kwamba uchawi upo katikati ya taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ninatamani watu wawili watatu ndani ya kanisa kwenye hiki kipindi ambacho tunasogea nacho, kwamba sio kwamba kila siku tutaombea hii roho, no, lakini tuna advantage, tuna privilege, kuna neema Mungu anaiachilia. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakamata pindo katika nyakati kama huu. Chochote ambacho kilizindikwa kwenye maisha yako, chochote ambacho kiliwekwa kwenye maisha yako, kiti cha enzi cha aina yoyote lazima kipinduliwe mwaka huu. Maana kuna watu wengi mahali hapa mnatakiwa kuwa kufika kule ambako mlitakiwa kufika, lakini bado hamjafika. Kuna vitu ambavyo vilizuia katikati, lakini mwaka huu ni mwaka wa kusimama na kupasua mapazia ambayo yalizuia ili tusiende kwenye tunakotakiwa kwenda. Sema amen.
Biblia yangu inaniambia wakati Yesu anakufa msalabani, tukio moja la ajabu linatokea Yerusalemu. Nini kilitokea? Nisema pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Nataka kusema hivi, wachawi mwaka huu waliokuwa wanazuia usiingie mahali pa hatima yako, mapazia yao yatapasuka, yatapasuka, yatapasuka. Tena nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema hivi, yatapasuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sio kama kuna watu kanisani. Mnanielewa? Mnanielewa kanisa? Pazia la hekalu lisipopasuka hauingii, hauendi kokote. Lakini wakati Yesu anakufa, mauti yake na kifo chake kiliruhusu pazia liweze kupasuka. Huyu Yesu, Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama lilipasuka zaidi ya miaka 2000, linaweza kupasuka hata leo, linaweza kupasuka hata leo, lina uwezo wa kupasuka hata leo. Sema amina, sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maombi ninaona na ninaomba nishauri, yani maombi haya yatamfaa mtu ambaye yuko serious, full stop. Ila mtu wa dini, mtu wa madhehebu, mtu wa desturi, mtu wa kawaida. Kuna mtu saa anaweza akaona sema, yani makanisa ya kilokole, yani makanisa ya kilokole. Sikiliza, sio makanisa ya kilokole, uchawi upo. Na jana nimewaambia tafsiri nyepesi ya uchawi. Maana ya uchawi ni sayansi na teknolojia ya rohoni inayoambatana na nguvu za giza kukubendisha, kukuinamisha au kukupotosha. Ngoja niwaambie, si niwaambie jana habari ya kupotosha. Naomba Matendo ya Mitume, ngoja tuanze na Matendo ya Mitume. Tuanze na Matendo ya Mitume afu niende nikawaambie tunakwenda kufanya nini. Matendo ya Mitume, uchawi, Matendo ya Mitume sura ya 13. Watumishi wa Mungu wanakutana na mtu mmoja, jina lake anaitwa Elima. Na tafsiri yake ilikuwa nini? Mchawi. Katika chini ya jua hapa hatuishiki mara mbili. We don't have spare. Kuna spare za Nissan. Nissan ikiharibika gari, ukienda pale utakwenda kununua spare. Kama una Prado ikiharibika kuna spare zake. Kila kifaa kilichotengenezwa kina spare zake. Hakuna spare ya maisha. Kwa hiyo duniani unaishi mara hii mara moja. Chunga sana maisha yako. Mtu yoyote anayechezea, Mungu mwenyewe anasema hivi, ninyi ni mboni ya jicho langu. Yaani thamani ya maisha ya mwanadamu ni sawasawa na mboni ya jicho ya Mungu. Alafu unataka kuchezea maisha, alafu mtu mwingine anaitwa mchawi eti achezee maisha yako, aruke juu ya bati, aje ndani yako, achezee chezee vitu. Kwa jina la Yesu Kristo, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Mchawi lazima afe. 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 Nimewaambia jana, mtu wakimloga mtu, wakimchukua mtu, nitawaonyesha kidogo labda. Mchawi wa aina yoyote hakulogi akiwa peke yake. Mchawi anakuloga na group. Hakuna uchawi unamfikia mtu wa kutokea kwa mtu huyu mmoja. Na kinachofanyika vile vile mnavyoona kwenye maigizo na vitu vya aina mbalimbali ndivyo vinavyofanyika. Wanachukuaga mtu namna hii, wanampeleka kwenye kundi la watu, wanamzunguka. Kabla hawajamfanyia kitu cha aina yoyote, wanachukua kichwa hichi wanakibendisha namna hii. Maana to witch means to bend. Kukuwitch maana yake kukubendisha namna hii. Wanakuinamisha namna hii. Wanaweza kuanza kukuchezea, lakini baada ya kuwa wamekuinamisha namna hii. Unasema mchungaji, nimeamka asubuhi mgongo unaniuma. No, it's not mgongo, wameshabendisha namna hii. Lakini tafsiri nyingine ya uchawi maana yake nini? Wanakutoa kwenye line, wanakutoa kwenye hatima yako, wanakutoa. Maana uchawi ni mtu kukutoa kwenye original yako ya kwanza. Mwaka huu lazima urejee kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokwenda mbali lazima kirejee kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ifike hatua lazima uwe na hasira na maisha yako. Kama hautakuwaga na hasira ya maisha yako, sura uliozaliwa nayo ndio utakayokufa nayo. Lakini mimi sitakufa na sura niliyozaliwa nayo, nitakufa na sura niliyoumbiwa. Yule Mungu ambaye sema nitafanya mtu kwa mfano wangu na kwa sura yangu, hiyo ndio sura nitakayoimiliki. Haleluya, haleluya. Kila mtu hapa ana shining point yake. Arise and shine, inuka na uangaze. Angalia maisha yako. Ukiona maisha yako bado hayajaangaza, uwe na uhakika kuna giza limefunika.
Biblia inasema nchi ile ambayo ilikuwa na giza sijui, inasema nuru imewazukia. Na mwaka huu ninamwomba Mungu nuru izuke kwenye familia yako, izuke kwenye ndoa yako, izuke kwenye biashara yako, izuke kwenye hatima yako. Nuru lazima izuke, lazima izuke kwa jina la Yesu. Maana mahali popote nuru inapong'aa, giza haliwezi. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Are you serious with your life? Muulize jirani yako, uko serious na maisha yako? Alafu muangalie usoni vizuri. Aliye serious na maisha unamuona Bwana. Muulize tena mara moja mara mbili. Hivi mpendwa, uko serious na maisha yako? Wewe ni mama wa baadaye. Wewe ni baba wa baadaye. Are you serious? Nataka maombi ya mchana wa leo, nataka watu watakao kuwa serious. Hiki ninachowahubiria ni hakika. Uchawi upo. Uchawi upo. Upo. Ukitaka kujua upo, angalia maisha yako. Umehesabu miaka mingapi mpaka hivi tunavyoongea? Una miaka mingapi? Nini ambacho umeshafanya? Nini ambacho umeshafanya? Kitu gani unakibeba kama ishara ya ushindi kwenye maisha yako? Kitu gani unakibeba kama ishara ya nuru kwenye maisha yako? Enough is enough. Enough is enough. Inatosha. Wakati wa wana wa Mungu kusimama na kuonekana katikati ya nchi walio hai umefika kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hii inahitaji mtu ambaye yuko serious. Kanisa, tusije kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili. Tusije kwenye maombi kwa sababu ni siku ya maombi. Tunahitaji kanisani waje watu ambao wako serious na maisha yao. Wako serious na watoto wao, wako serious na ndoa zao, wako serious na hatima zao. Lazima uwe serious ndani ya kanisa ili uweze kumuona Mungu. Wote ambao Mungu amewatumia kwenye Biblia walikuwa serious na maisha yao. Hauna maisha mara mbili. Tunza sana hicho ulicho nacho. Tunza sana huo uhai ulionao. Tunza sana hiyo zawadi Mungu amekupa. Usijilaumu kwa jambo lolote. Umezaliwa mtoto wa kike, mshukuru Mungu. Umezaliwa mtoto wa kiume, mshukuru Mungu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini mashetani wanachukua, wanakibendisha namna hii. Kitasimama kwa jina la Yesu. Nasema kitasimama kwa Yesu. Sikiliza, siku moja Yesu anaingia hekaluni kufundisha. Anasema ghafla akaonekana bibi mmoja amekuja. Yule bibi alikuwa na kibwengo namna hii. Yesu alipopiga picha ndani yake akagundua kule kuinama sio uzee, bali kulikuwa na pepo limemuinamisha. Akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Akaomba kwa ajili yake, bibi akanyanyuka namna hii. Oh, haleluya! Kuna watu watainuka kwenye huu mwaka, kuna watu watainuka kwenye huu mwaka, kuna watu watainuka kwenye huu mwaka. Sema fire! Sema fire! Haleluya! Unaweza ukawa unatembea namna hii. Sikiza, kuna vitu viwili, sijui kwa Waingereza mpo mtanisaidia. Kuna tofauti kati ya kuexist na kulive. There are people they live, there are people they exist. Kuna watu wapo wapo, hawaishi, hawana maisha. Unaweza kuwa unatembea namna hii uko hai, lakini ushakufa tayari. Kwa sababu hata Adamu alipoambiwa utakufa, alikufa, lakini bado alionekana afanya nini? Anatembea. Kuna watu nafikiri wana ndoa lakini hawana ndoa, zimeshakufa tayari. Kuna watu wana biashara nafikiri wana biashara, kumbe zimeshakufa tayari. Inawezekana ukaonekana unatembea namna hii, lakini kumbe hauko hai. Nataka niseme uhai lazima urejee, uhai lazima urejee. Biblia inasema nalikuja ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Nalikuja muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Nalikuja muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Nachelewa kuwapa kazi. Na inatosha. Kuna baadhi ya maisha inatosha. Na kama hautaamua kusema kwamba hapa inatosha, nataka nikwambie hiyo life unaweza ukatembea nayo mpaka unakupeleka kaburini. Na Mungu hatuleti hapa ikuje kuangalia sura zetu. Anazifahamu sura zetu. Anatuleta mahali hapa sababu kuna assignment, kuna kazi ya kufanya baada ya mwaka mmoja ujao, kuna kazi ya kufanya baada ya miaka 5 ijayo, kuna kazi ya kufanya baada ya miaka 10 ijayo. Sikiliza, nitawaonyesha leo. Leo, hebu sema leo. Sema tena leo. Sema tena leo. Haleluya. Mwangalie jirani yako, uko serious na maisha yako? Dear, are you serious my wife? Haleluya. Nyie mnafikiri ushetani haupo. Mnaishi, mnafikiri shetani kama hayupo, anajificha lakini yupo, na tumemtambua mahali alipo. Na leo tuna kazi moja. Leo tuna kazi moja.
Nasema leo tuna kazi moja. Nasema leo tuna kazi moja. Nasema leo tuna kazi moja. Niambie nini? Niulize nini? Niulize tena nini? Hapa kwenye maombi kama hivi, kwa kujiconnect na maombi haya, mambo mawili: eza hao watu wamkimbilie Bwana na Bwana awaokoe, la sivyo utaona idadi ya watu watakaokufa. Watakufa kama mizoga kwa jina la Yesu. Tukiomba tukaamini, maombi huwa ni dangerous. Maombi huwa ni hatari. Maombi huwa ni hatari. Amen. Na tukunje sura zetu uso kabisa wa hasira. Haya maombi usiyawekee huruma. Yako maombi ya huruma, yako maombi tutaomba baada ya siku 15 za mwanzo. Tutajifunza vitu vya aina mbalimbali Mungu anapotaka kutuingiza kwenye hatima yetu. Lakini kwenye haya maombi usiweke sura ya aibu, usiweke sura ya kujifanya kama vile huwezi kuomba. Haya ni maombi ya kukasirika. Naomba uketi kidogo. Dada ulioko mahali hapa, kaka ulioko mahali hapa, baba ulioko mahali hapa, mtu yeyote ambaye yuko katika chini ya dari hili, nisikilize vizuri. Haya maombi unatakiwa uwe serious na uwe na imani. Ni imani tu. Yesu alisema mnaweza kuambia mlima huo ng'oka. Ni imani tu. Nakwambia hivi, kwenye familia zetu au kama ni kwa majirani zetu, tukio haya ni maombi ya hatari, wataondoka na lazima waondoke, kwa sababu mchawi akiendelea kuishi, hata kama utakuwa unaombaje. Niwatolee mfano. Inawezekana uko mahali hapa unaomba kweli ili usafiri kwenda Marekani, natolea mfano, lakini ili uende Marekani kuna kaka yako.